This is the BMTV.
Hapo kukosea. Mko wapi Amina?
Okay, ha.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana wageni waalikwa, karibu tena mabibi na mabwana. Wakati huu ningependa kumkaribisha Katibu Mkuu wa Uchukuzi Dr. Chamliho ili aweze kufanya introduction.
Kuu mwezi Februari wote tulikuwepo kushuhudia utiaji sahihi wa mkataba wa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Leo tena Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kushuhudia utiaji wa sahihi wa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge kutoka Morogoro hadi Dodoma Makutupora. Kwa kweli ni furaha sana kwetu sisi sote, na sisi kama wabunge, niko hapa kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti, kwa upande mwingine pia naliwakilisha bunge. Kwa kweli tunafurahi kuona swala kama hili likifanyika, kwa sababu ni miongoni mwa miradi ya maendeleo ambayo ipo katika bajeti yetu. Pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kujenga reli kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma. Kwa haya yanapotekelezeka, kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli inakuwa ni sehemu ya furaha. Tunafahamu kwamba reli hii ikijenga itaharakisha sana ukuaji wa uchumi wetu na hivyo hivyo kuongeza mapato kwa taifa letu. Kwa kila kitu kinategemea kingine. Kama ambavyo nilipewa nafasi nije tu nizungumze kidogo, najua wanasiasa tunapenda sana kuzungumza. Nishukuru kuwa sehemu ya shughuli hii na asante sana. Nimuombe tu Profesa kwamba tusimamie kama inavyotakiwa, kwa sababu kama kamati ya bajeti kazi yetu pamoja na kuhakikisha kwamba hizo pesa zinatoka, lakini kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba unaenda kama ulivyo. Kwa tukuhakikishie kukuunga mkono kuhakikisha hizo pesa zinapatikana, lakini pia kama wabunge tutakupa ushirikiano wote ambao itahitajika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuchukua fursa hii nao wakati huu kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Reli Tanzania Ndugu Masanja Kadogosa aje atupe maelezo mafupi juu ya mradi wa reli ya Standard Gauge. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Leonard Chamuriho, Mheshimiwa Mwenyekiti Wa kamati ya kudumu ya budget, Mheshimiwa Hawa Ghasia mbunge, Waheshimiwa wajumbe, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya TRL, management na wafanyakazi wa kampuni ya LAHACO, LAHACO na TRL, Mheshimiwa naibu balozi wa Uturuki, Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, leo ni mwendelezo wa siku nyingine kubwa katika mwaka huu wa kihistoria kwa nchi yetu, ikiwa ni zaidi ya miaka 100 tangu utawala wa Kijerumani ulipofanya hafla kama hii. Leo ni siku ambayo tunaweka sahihi ya mkataba na kampuni ya Yapı Merkezi kutoka Uturuki kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kiwango cha kisasa kwa maana ya standard gauge kutoka Morogoro hadi Dodoma Makutupora. Tangu kuingia madarakani kwa awamu ya tano ya uongozi wa nchi yetu, msisitizo mkubwa umewekwa katika kutekeleza ahadi ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge. Kulitambua hilo, mwaka 2015-16 kampuni hozi ya rasilimali ya reli LAHACO ilianza maandalizi ya ujenzi wa reli mpya ya standard gauge kwa kuanza na kuandaa makabrasha ya zabuni za kuajiri mkandarasi Makutupora, na tarehe ya kurudisha zabuni ilikuwa tarehe 19, kwa maana ya kufungua zabuni tarehe 19 April 2017. Wakandarasi zaidi ya 15 kutoka mataifa mbalimbali duniani walinunua zabuni, na baada ya tathmini za zabuni, mkandarasi wa Yapı Merkezi kutoka Uturuki alionekana kukidhi vigezo za kiufundi na kifedha. Baada ya majadiliano, hatimaye maafikiano ya mkataba yalifikiwa kwa kufanya ujenzi kama ifuatavyo: kilomita 336 za njia kuu na kilomita 86 za njia ya kupishania treni na maeneo ya kupangia mabehewa, jumla ya kilomita 422 na kwa uzani wa XL 35. Pili, ujenzi wa miundombinu ya umeme wa kuendesha treni kutoka Morogoro Dodoma kwa maana ya Makutupora na kwenye njia za kupishania na kupangia mabehewa ya treni. Tatu, ujenzi wa madaraja zaidi ya 223, makalavati zaidi ya 143, handaki kwa maana ya tunnels kilomita 2.7. Kwa hiyo tutakuwa na tunnels ambazo zitajengwa kutokana na sehemu itakayopita train. Kiwango cha mwendo kasi ni kilomita 160 kwa saa. Station zitakazojengwa, station 8 kwa maana ya abiria, station 6 za kupishania treni za mizigo zenye urefu wa kilomita 2. Miundo wezeshi ya kupakia ya kupakua na kupakia makasha ya mizigo kati ya reli na barabara. Hii kwa Kiingereza, kwa lugha ya kigeni inaitwa intermodal container facilities. Tutakuwa na dry port pale Dodoma. Na ili kufacilitate kwa maana ya kwamba kutoa mzigo kutoka kwenye reli ukaenda barabarani, kwa kuna hicho kitu kinaitwa intermodal, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana katika logistics zetu za hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile kuna kujenga wigo kwa maana ya fence. Kwa tuta fence kwa 100% kutoka Morogoro mpaka Makutupora tutakuwa tumeweka fence. Na hii ina maana ya kwa ajili ya usalama, kwa sababu treni hii itakuwa na mwendo kasi sana, yani mwendo mkali zaidi kuliko treni tulionao sasa hivi. Kwa ajili ya safety treni yenyewe, wale ambao wanatumia treni na kule inakopita, wachungaji na watu wengine tofauti tofauti. Tumeamua kwamba itafensiwa eneo lote. Mheshimiwa Waziri, muda wa mradi huu ni miezi 36 baada ya kuanza ujenzi. Yaani tunahesabu kuanzia baada ya nini. Mheshimiwa Waziri, gharama za mradi zitakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 1 milioni 623 na dola 25,000. Kwa waandishi wa habari tutakuwa na taarifa ambayo tutawapa, kwa hiyo mtazipata figures vizuri zaidi. Ukiongeza na kodi ya ongezeko la thamani za dola milioni 293 na laki 4 na 45, jumla kuu ni dola za Kimarekani ukiongeza na kodi bilioni 1 milioni 923 milioni laki 6 na 95 elfu. Baada ya maelezo hayo machache na ufafanuzi, naomba kumkaribisha sasa mkurugenzi mkuu wa Mackenzie kabla ya kuzungumza kwa waziri, ili na yeye aweze kuzungumza lolote atakayokuwa nalo. The chairman of Yapi Merkezi, you're welcome.
Okay. Sorry, I don't understand Swahili.
Baada ya kusema Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kunisikiliza.
Okay, thank you very much. Karibu. Sorry for my English. I couldn't learn Swahili yet. Thanks to colleagues in Rahco. They are negotiating day and night, but they are not teaching us Swahili. Actually, I think they don't want us to learn Swahili because they are talking among themselves. Excellency Minister, Excellency Acting Ambassador of Turkey, Honorable Members of the Tanzanian Parliament, PS of Transport, Managing Director of Rahco, esteemed representatives of Tanzanian government and authorities, distinguished guests, and dear colleagues. This is yet another remarkable day in the history of the Tanzanian Central Line SGR project. On behalf of the Board of Directors, as Vice Chairman of Yapı Merkezi, I greet all of you with utmost happiness and pleasure after a long and tiring negotiation with Rahco, which we finished actually 15 minutes ago before we came here, here at the signing ceremony of the second phase of the Central Line SGR project between Morogoro and Makutupora. As the contractor, our real talking is not with words, but rather through our works at the construction site. Thus, we prefer to talk very briefly today, as this is the contract signing ceremony marking the start of the working period. We rather talk at the opening ceremony when together all of us take the first train going from Dar es Salaam to Dodoma in the very near future. Today, we will only make a few brief statements. First of all, we would like to congratulate His Excellency Magufuli for his broad vision to implement the most superior railway corridor of Sub-Sahara that has the high speed, full electrification, and ERTMS European high capacity and safe signaling features. We are honored to take part in this iconic and important project that would link Tanzania with its landlocked neighboring countries and create shared synergy and peaceful prosperity. This specific section, the second section, will also establish a safe and reliable transportation mode between the capital of Dodoma and Dar es Salaam, further strengthening the vision of transforming Dodoma into a modern capital. We strongly believe that this project will also link Turkey and Tanzania with a stronger bond. Dear guests, as you all know, the works on the first section of the SGR between Dar es Salaam and Morogoro already started. As of today, two camps, one in Soga and one in Ilala, are partially operational, and the third one in Ngerengere is under progress. Design works is progressing at full speed, and earthworks of the embankment started in three fronts, with a fourth front starting very soon. Currently, approximately 700 people, employees, of which 1,600 are Tanzanians, Are working in the project together with 75 number of equipments, and 150 pieces of equipment is also on its way, either in transportation or under process. We are also very happy to announce that night shifts are starting on the project to work 7/24 to meet the construction speed. You shall see similar fast mobilization and hard work in section 2 as well, since we are already getting used to the Tanzanian market and conditions and becoming more and more Tanzanian every day. Yapı Merkezi is a 52-year-old company specialized in railway construction, working currently in 8 countries, employing around 15,000 employees, with a track record of over 2,500 kilometers of railways in 42 different rail systems. The history of the company is full of success stories in different countries, without any uncompleted project and without any litigation with clients or partners. Distinguished guests, we are here to write another success story. Together with our Tanzanian employer, authorities, workers, suppliers, and subcontractors. Because success stories can never be achieved one-sidedly alone. Especially fast-track design and build projects require continuous support from all stakeholders to their fullest extent. Let's create a success story together in collaboration and cooperation, hand in hand, shoulder to shoulder. During the execution of the project, on our part, Yapı Merkezi is committing highest possible quality at EU and American standards, highest ethical working principles, transparency, highest possible cooperation with Tanzanian suppliers and subcontractors, responsiveness, and good faith. As a final remark, we would like to thank Ministry of Transport and RAHCO for a transparent tender process and for their trust in our company and selecting us to take part in this important project. Excellency Minister, Mr. PS of Transport and Mr. Managing Director, you can be sure that we will do our best to fulfill your expectations. For your kind information, our company will continue to follow and support seriously the future stages of this important project in order to assist Tanzania to reach Kigoma and Mwanza to fully realize the economic benefit of this project. Now it is time to sign and start working. Kuwati sasa ni kazi tu. Asante sana. And now I would like to welcome Excellency our Ambassador to make his speech. Thank you very much.
Your Excellency, Mr. Makame Mbarawa, Minister of Works, Transport and Communication of Tanzania, Honorable Members of Tanzanian Parliament, dear participants from Tanzanian
Kwanza nimkaribishe Profesa Norman Sigalla King, mbunge, aje aongee na hadhara hii kabla ya kukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri kuja kuongea nasi.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki, wananchi wote mliohudhuria mahali hapa, mabibi na mabwana. Kipekee kabisa niseme kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ambao dhamana yake ni kuisimamia na kushauri serikali kwenye masuala ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, leo hii tunaendeleza furaha ambayo tulikuwa tumeianza tulipoweka jiwe la msingi kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Leo tunaposign mkataba mwingine wa kutoka Morogoro kuelekea Makutupora, kwetu sisi ambao ni wawakilishi wa Tanzania tuna furaha iliyokuu. Tunasema asante sana. Wananchi labda wa Tanzania, mimi ni mmoja wa watu ambao walikwenda kutazama uchaguzi Kwa maana ya kura ya maoni ya referendum Uturuki, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya wataalamu wa kutazama uchaguzi Uturuki. Kwa sababu hiyo nilibahatika kuona kazi kubwa inayofanywa na kampuni hii ya Yapı Merkezi ambayo imetengeneza turbine inayotoka Asia kuelekea Ulaya. Kama mnavyojua, Uturuki inatenganisha Asia na Ulaya. Iko chini ya ardhi, imepita hivyo. Na nasema haya kwa sababu wengine wengi wanabeza, hawajui Yapı Merkezi ina uwezo gani. Your Excellency, the Ambassador, I should make this statement maybe in English briefly. I happened, of course, to visit Turkey as a chairman of the electoral observers during your referendum, which happened, I think, early this year. During my visit, I happened to go through the turbines, which joins the Europe and Asia. And I was so shocked to see the marvelous work which has been performed by Yapı Merkezi and the company. I'm saying this because most people do not understand the strength of Yapı Merkezi, by the huge company. And again, I happened, of course, to visit Dubai, and we do have a huge project there. I went there as an electoral observer, as a chairman of electoral observers, but indeed, what I observed is just marvelous. In this regard, I want to register that the good work that we are doing today sets a memory of the good work of the President of the United Republic of Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, of promoting and finally orchestrating the development of our country. Thank you so much.
Thank you very much, Professor Norman Sigalla King, the chairperson of the Permanent Committee of the Parliament on Infrastructure. So that was the gentleman who takes care of the entire infrastructure in the country through our parliament. Mheshimiwa Waziri, sasa bila kuchelewa, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili uje uongee na sote na kisha uruhusu mkataba huu utiwe saini. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Kaimu Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti ya Bunge, Mtendaji Mkuu wa Kampuni ya Rahako na TRL Ndugu Masanja Kadogosa. Nimetaja TRL na Rahako sababu hatujapata sheria bado haijafika kwetu kama imeshasainiwa, lakini naamini hivi karibuni itakuwa imesainiwa, then tutaita TRC, Tanzania Railway Corporation. Wafanyakazi na viongozi wa kampuni zetu za Rahako na TRL, wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya Yapı Merkezi ya Uturuki, viongozi na wafanyakazi wa kampuni ya mshauri mwelekezi wa mradi wa reli, viongozi na wafanyakazi hasa wa Chuo Kikuu cha Ardhi ambao walishiriki kwa kiasi kubwa katika kuelekeza mambo mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua fursa hii na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tuwe kukutana hapa tukiwa na afya njema. Leo ni siku kubwa sana, leo ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote. Leo tuna sign mkataba huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya kiwango cha standard gauge kutoka Morogoro mpaka Makutopora yenye urefu wa kilomita 336. Mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii kwanza kuishukuru tena serikali ya Uturuki pamoja na kampuni ya Uturuki ambayo ndio inafanya kazi kubwa ya ujenzi wa reli ya standard gauge.
Pia kipekee nachukua fursa hii kuwashukuru timu ya wataalamu inayoongozwa kwanza na Injinia Mfugale kwa kazi kubwa sana walioifanya katika kipindi cha kwanza mpaka leo hii katika kutayarisha kazi hii ya ujenzi wa standard gauge. Pia napenda kuwashukuru wafanyakazi wote wa TRL, RAHACO, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu pamoja na wizara kwa kufanya kazi usiku na mchana kulifanikisha jambo hili ambao ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa nchi yetu. Mabibi na mabwana, katika dira ya maendeleo ya mwaka 2025 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ujenzi wa miundombinu hususan ya reli imepewa kipaumbele kikubwa na msisitizo umewekwa kwenye ujenzi wa reli ya kisasa, reli yenye uwezo wa kubeba mizigo mikubwa, mizito na inayokwenda umbali mrefu na kwa kasi kubwa, ili kutoa fursa kwa wenye viwanda na wafanyabiashara kuwa na chaguo sasa la usafiri wa mazao yao, ambao wataangalia ni usafiri gani unaweza kuleta tija zaidi kwenye biashara zao. Chaguo hili linawapa nafuu mkubwa wa gharama na usalama wa mali zao bila kuwa na hofu na muda utakaotumika kusafirisha. Kuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Dar es Salaam na Morogoro yenye urefu wa kilomita 205. Tukio hilo lilifuatia makubaliano yaliyosainiwa mnamo tarehe 3 Februari mwaka huu kati ya kampuni hodhi ya rasilimali ya reli yaani RAHACO na ubia wa kampuni ya Yapi Merkezi na Mota-Engil ya huko Ureno. Kazi hiyo ya ujenzi itaharimu dola za Kimarekani bilioni 1.2 sawa na shilingi trilioni 2.7 za Kitanzania. Ikiwa hii ni kipande cha kwanza kabisa katika kukamilisha ujenzi wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, halafu kutoka Tabora mpaka Kigoma na maeneo mengine. Mabibi na mabwana, kampuni ya Yapi Merkezi imeendelea kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kazi hii sasa inafanyika kwa uweledi mkubwa. Wiki 4 zilizopita nilipata fursa ya kwenda kutembelea kazi hiyo. Watu wengi ukizungumza ujenzi wa reli wanafikiria reli inajengwa siku moja. Ujenzi wa reli unachukua muda mrefu na una hatua 5. Hatua ya mwanzo ambayo ni muhimu sana katika ujenzi wote wa reli, ambao ndio ngumu, ni kujenga tuta, kujenga madaraja na kujenga makaravati. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Na hivi tunavyozungumza, mkandarasi tayari ana takriban kilomita 29 za kazi ya ujenzi wa tuta. Kazi ya pili katika kujenga reli ama hatua ya pili katika kujenga reli ni hatua ya kuweka mataruma. Sleepers, naika mataruma. Hii inakuwa sio ngumu sana kwa sababu una mashine, unawenda, unaweka, unaweka na unasindia. Hatua ya tatu ni kuweka reli yenyewe. Hiyo ndio hatua tatu ambayo unaweka reli, unaziunganisha, unaweka welding kuondoa ule reli kupiga piga makelele wakati inatembea au treni. Hiyo ndio hatua ya tatu ambao hii haichukui muda mrefu. Hatua ya nne ni kuweka kokoto, kuifanya reli yako ikae vizuri wakati wa treni na kwenda, na hii vile vile haichukui muda mrefu. Na hatua ya tano ni kufunga sasa vitu vya juu, yaani kufunga nguzo za umeme, kuweka vitu vya umeme, kuweka mambo ya mawasiliano, ambazo hizo vile vile hazichukui muda mrefu. Kwa vile Watanzania wengi Wanafikiri treni labda inajengwa siku tatu, na saa nyingine tukiwaambia tunafanya hii kazi wanapiga piga maneno tu, lakini ukweli wenyewe sasa ndio tunafanya kazi kubwa ya kujenga tuta, na kazi imeanza, na ninaamini sio muda mrefu tutaanza kuona kazi hiyo ya tuta inaanza kukamilika, na baadaye mambo mengine yatakuja kwa urahisi tu. Kwa hivyo naomba tu Watanzania waelewe kwamba serikali tumejipanga na tutaifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuhakikisha reli ya kati inajengwa katika kiwango cha standard gauge. Katika hotuba zangu za budget, mtakumbuka katika bajeti ya mwaka 2016/17 serikali tulitenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa standard gauge. Na bajeti ya mwaka huu 2017/18 pia tumejenga shilingi bilioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa standard gauge. Vile vile tunaendelea kutafuta vyanzo vya fedha zaidi, huku tukitafuta mikopo nafuu na isiyo na masharti magumu ili kuhakikisha mradi huu unajengwa na kufika mpaka Mwanza na maeneo mengine ya nchi yetu. Mabibi na mabwana, lengo la serikali katika hatua ya awali ni kuhakikisha reli ya kiwango cha standard gauge inajengwa hadi Mwanza kama nilivyosema, halafu na Kigoma. Tayari kipande cha Morogoro na Makutopora kilomita 336 kimepata mkandarasi, yaani muda mfupi unaokuja tutaanza kusaini. Hii ikiwa ni sehemu ya ubia wa makampuni kati ya kipande cha Dar es Salaam Morogoro Yapi na Mota Angel, kipande cha kilomita 250. Kampuni hii imepatikana, yaani mtakao saini leo, imepatikana kwa utaratibu wa kushindanisha zabuni kwa uwazi. Yapi Mackenzie ya Uturuki imekidhi viwango vya kujenga reli hiyo ya kipande cha pili cha Morogoro na Makutopora kama ilivyokuwa imeainishwa kwenye zabuni. Kujengwa kwa kipande cha Morogoro mpaka Makutopora kitapeleka kukamilika kwa jumla ya kilomita 536 za njia ya reli ambazo zitaweza kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi station za Dodoma na Makutopora. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRL na RAHACO, mkandarasi anatarajiwa kukamilisha ujenzi wa mradi ndani ya miezi 36, lakini sisi serikali tunamtaka afanye chini ya hapo, ambayo gharama ya ujenzi huu wote itaharimu takriban dola za Kimarekani bilioni 1.63, sawa na pesa za Kitanzania trilioni karibuni 4.3, shilingi trilioni 4.3 ukijumlisha na kodi. Lakini kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba hizo mtapatiwa rasmi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, kama mnavyokumbuka, sasa hivi tunajenga awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Gharama ya kipande kile kwa kila kilomita moja ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 3. Kipande hichi ambacho tunajenga kutoka Morogoro mpaka Makutopora kwa kila kilomita moja itakuwa milioni 3.457. Imeongezeka. Kuna sababu za msingi. Kama mnavyoelewa, sasa tunaanza kujenga eneo ambalo lina changamoto kubwa na kila Mtanzania anajua. Eneo la Kilosa, eneo la Guruwe lina changamoto kubwa la ujenzi wa reli, kwa vile sasa tunaelekea huko. Ukilinganisha kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na kutoka Morogoro mpaka Makutopora, Morogoro mpaka Makutopora kuna maeneo korofi karibuni matano.
ambayo yanahitaji changamoto kubwa za ujenzi. Katika hilo, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kutakuwa na makaravati 25, lakini kutoka Morogoro mpaka Makutopora kutakuwa na makaravati 143. Kwa upande wa madaraja, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kutakuwa na madaraja takriban 94. Kutoka Morogoro mpaka Makutopora kutakuwa na madaraja 223. Sasa nyi wenyewe mtapima, na ndiyo hiyo iliyopeleka bei kuja juu. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro hakuna tunnel hata moja, tunakwenda moja kwa moja. Lakini kutoka Morogoro mpaka Makutopora tunatengeneza tunnel, tunapita chini ya miamba, tunapita chini ya milima, hatukati milima, tunapasua mlima katikati. Haya yote ndiyo yaliyosababisha bei kupanda juu. Kama tunavyosema, bei hii bado imekuwa kubwa ukilinganisha na kipande cha kwanza. Dar es Salaam Morogoro ni dola milioni 3, Morogoro Makutopora dola milioni 3.457. Ukilinganisha na nchi zote katika Afrika zilizojenga standard gauge, bado bei yetu iko chini kabisa. Ukilinganisha na wenzetu wa Kenya, bado bei hizi ni chini kabisa. Ukilinganisha na wenzetu wa Ethiopia, bado bei hizi ziko chini kabisa. Kazi yetu kubwa iliyoko mbele yetu sisi ni kusimamia kuhakikisha kwamba tunapata thamani au tunapata kazi kwenda na thamani ya pesa tuliyoweka. Value for money inapatikana. Sipendelee niende kuyazungumza mengi ambayo tofauti ya kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Makutopora, lakini yako mambo mengi ambayo yamefanya bei hii ije juu zaidi. Katika mkataba ambao utasainiwa muda sio mfupi, kazi zifuatazo zimeainishwa ama zitatekelezwa. Ya kwanza kabisa ni kujenga kilomita 336 kutoka Morogoro mpaka Makutopora na kilomita 86 za kupishana treni, sababu kuna ile ya kwenda halafu na kupishana treni. Pia tutakuwa na maeneo ya kuweka mabehewa takriban kilomita 420. Kazi ya pili itafanya ni kujenga miundombinu ya umeme ya kuendeshea treni kutoka Morogoro mpaka Makutopora, sababu kama tulivyosema treni hii inakwenda kwa umeme na itakuwa na kasi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa vile tutajenga miundombinu ya umeme, pia tutajenga miundombinu ya mawasiliano kutoka Morogoro mpaka Makutopora. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa RAHACO na TRL, tutajenga station 8 za abiria na tutajenga station 6 za kupishana treni. Pia tutajenga uzio kwa usalama wa watu na magari kutoka Morogoro mpaka Makutopora. Treni hii inaenda kwa umeme kilomita 160 kwa saa. Hakuna gari yoyote Dar es Salaam inayokwenda spidi hiyo, yaani yenyewe inaweza kufika hata kilomita 200, lakini huwezi kwenda barabara zetu. Sasa hii treni lazima tuweke usalama uwe mbele. Treni ile hakutokuwa na mtu atakuwa anapita ama mnyama. Kwa kuzuia hiyo, inabidi tujenge uzio kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Makutopora. Kwa vile mkataba tutakao saini leo utaweka kazi ambayo itahusisha ujenzi wa uzio kutoka Morogoro mpaka Makutopora. Mabibi na mabwana, katika kutimiza azma ya serikali ya ujenzi wa reli hii, Mazungumzo na wabia wa maendeleo ili kupata mkopo wenye masharti nafuu unaendelea ili kuweza kukamilisha vipande vya Makutupora hadi Tabora, Tabora hadi Isaka na Isaka hadi Mwanza. Na maeneo hayo ninavyotegemea sana kutoka Makutupora mpaka Mwanza, hata spidi itaongezeka. Baada ya kuwa spidi 160, pengine tutakwenda spidi mpaka 200. Hiyo ndio spidi ya treni. Hiyo hatuiti ni high speed train, ni treni ya kawaida tu. Ukenda spidi ya zaidi ya 200 ndio tunasema kilomita 200 kwa saa ndio tunaita high speed train. Kwa vile sasa hivi tunafanya kazi hiyo ya kutafuta hela kuhakikisha kwamba kutoka Makutupora, Tabora, Tabora, Isaka, Mwanza na maeneo mengine tunajenga treni ambayo na yenyewe itakuwa inakwenda kilomita 160 na kuendelea juu. Hii ni kuhakikisha tukifanya hivi tutaongeza ufanisi mkubwa wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Kama nilivyosema mara nyingi, mizigo kutoka bandarini sasa itakuwa inaenda treni ambayo ya mizigo yenyewe itakuwa inaenda kilomita 120 kwa saa. Mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Mwanza itachukua takriban masaa kama 8 tu. Hii itabadilisha sana utendaji au ufanyaji biashara.
Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba sasa mjipange kwa sababu tunasainia hapa hapa mbele. Kwa hiyo naomba mjipange mnavyoweza. Wakati wale maafisa kutoka LAACO walioandaliwa kwa ajili ya kuleta mkataba hapa mbele, kokote walipo, tunaomba waanze kusogea.
One minute, may I give?
Wakati huo naona zoezi la picha ya pamoja linaendelea. Zoezi linalofuata ni upigaji wa picha. Wakati huo wale ndugu zangu waandishi wa habari ambao wanataka kufanya interview labda na Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi na mtu yeyote.
This is a BMTV.